Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu mwenye nguvu. Jioni hii tunayo heshima mbele za Bwana ya kwamba mwangalizi wetu wa section ya Mbezi Goba, Mchungaji Kefa, yuko pamoja nasi jioni ya leo. Ndiye mchungaji anayesimamia makanisa yote ya TAG ndani ya section ya Mbezi Goba, ndiye mchungaji wangu pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nafurahi kuwa na bosi anayenipenda, nafurahi kuwa na bosi ambaye ananiongoza vizuri, nafurahi kuwa na bosi anayempenda Mungu wangu zaidi. Mchungaji Kefa, nakupenda na kuheshimu kama mwangalizi wangu na kama kiongozi wangu wa section. Nafurahi sana unapokuja kutumika hapa nyumbani kwetu. Na bila kuchukua muda mwingine, ni heshima kubwa nimlete kwetu moja kwa moja mtumishi wa Bwana Mchungaji Kefa, mwangalizi wa section ya Mbezi Goba, aweze kuleta maneno ya Mungu. Karibu sana mtumishi wa Bwana, karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibisha mtumishi wa Bwana kwa makofi mazuri sana.
Amen. Hallelujah. Naomba tumpe Yesu makofi mengi ya shukrani. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah. Asante Yesu. Amen. Naomba tukae. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Wapendwa, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pendwa baba yangu na kaka yangu Mchungaji Nkone, Mungu akubariki sana. Kipekee ninakushukuru kwa kunipa mwaliko huu kuwa mmoja wa washiriki kwenye huduma hii na kwenye ibada nzuri kama hii yenye uwepo wa Mungu katika kanisa hili zuri la VCCT. Mungu akubariki sana mchungaji wangu. Kwa kweli nanyenyekea mbele zako, naomba Mungu azidi kukubariki na kukuinua zaidi. Asante sana. Wazee wa kanisa, wachungaji wenzangu, wasaidizi wa mahali hapa, washirika wa mahali hapa na viongozi wote kwa ujumla, ninawapenda sana. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Nashukuru pia kwa kukubali kwamba leo niwe hapa. Najua baba anaweza akanipenda, lakini wewe usinipende. Na wewe usiponipenda sio rahisi yeye kuniita. Sasa anatamani ataendelea kuugua ndani ya moyo wake, lakini haitawezekana kwa sababu watu wa VCCT hawanipendi, lakini ninyi mnanipenda na ndio maana niko hapa. Naomba tumpe Yesu tena makofi ya shukurani. Haleluya. Amen. Asante sana. Basi baada ya hayo, ninaomba nilete salamu nyingi za upendo kutoka kwa mke wangu. Mke wangu anawasalimieni sana, na ilipaswa tuwe naye, lakini amepata udhuru, ameshindwa kuja, lakini anawapenda sana. Yeye mara nyingi anatamani kuwa mshirika wa kanisa hili. Wapendwa, haleluya. Anapenda sana kanisa hili, na mara nyingi anataka kanisa letu liwe kama VCCT. Sasa namwambia mama, huwa ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo huwa anamtia moyo, lakini yeye kwa kweli rohoni ni mshirika wa hapa. Huwa hataji makanisa mengine, anapenda kulitaja kanisa hili. Wapendwa, haleluya. Kwa hiyo ni mshirika wa rohoni, ni mshirika mwenzenu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na kanisa la TAG Elgibo hatujambo, tunaendelea vizuri, na leo tunaendelea na maombi, lakini leo mimi imempendeza Mungu kuja kushirikiana pamoja nanyi kwenye ibada hii jioni ya leo. Naomba sasa bila kupoteza muda, naomba tuende kwenye maneno ya Mungu. Ujumbe wetu, neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Waraka wa Yakobo Sura ile ya 5 mstari wa 16b, mstari wa 16b hadi ule mstari wa 18. Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 16b mpaka ule mstari wa 18. Na kichwa cha somo au mada yetu jioni ya leo ni siri ya nguvu iliyo katika maombi. Siri ya nguvu iliyo katika maombi. Naamini umepata. Naomba sasa niyasome maandiko haya. Neno la Mungu linasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu Mungu wetu jioni ya leo. Asante kwa ajili ya saa na wakati huu Mfalme. Watoto wako tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya maombi. Na tazama Bwana, liko neno limetangulia mahali hapa sasa kusikiwa masikioni mwetu. Baba Mungu mwaminifu, ninakualika sasa kwa Roho wako Mtakatifu ukanitumie leo kama chombo kuyafafanusha maneno haya. E Mungu wangu, ninasihi maneno haya jioni ya leo yakawe chakula cha kiroho kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa na wote wanaonisikia popote pale walipo. Ni imani yangu e Bwana, mwisho wa maneno haya Bwana wangu Yesu Kristo utapokea utukufu. Basi Mungu, nimeomba haya kwa kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu, na kanisa tuseme amen. Amen. Wapendwa, imempendeza Mungu jioni ya leo tushirikiane neno la Mungu lenye kichwa kinachosema siri ya nguvu iliyo katika maombi. Siri ya nguvu iliyo katika maombi. Siri ya nguvu iliyo katika maombi. Maombi yana nguvu. Maombi yana nguvu. Sasa nataka tujue siri ya nguvu iliyo katika maombi. Katika mafundisho haya ya dakika chache, ni imani yangu nitakapomaliza ujumbe huu utakuwa umejua siri hii, na wewe utahamasika na utaamua kuitafuta kugundua siri hii katika maisha yako. Haleluya. Siri hii ndiyo ambayo imenifanya mpaka leo mimi niko ndani ya kanisa la TAG. Siri hii ndiyo ambayo imenifanya mpaka leo nipo ndani ya Kristo. Mara nilipogundua siri hii ya nguvu iliyo katika maombi, nilikuwa na dhehebu langu zuri, nilikuwa na dhehebu zuri, lakini nilikuwa na maombi yasiyojibiwa. Nilikuwa duni kwenye maisha. Na sio hivyo tu, nilikuwa mateka wa shetani. Shetani alinitesa na sijui ni nini, lakini wachawi walinipenda sana. Walinipenda sana. Na kwa sababu walinipenda, mimi nilikuwa kama shamba lao. Waswahili wanasema shamba la bibi. Kwa hiyo popote pale nikienda, wachawi walinipenda. Na sio kunipenda tu, Walikuwa wanakuja kuniroga. Mchawi akikupenda anakuroga. Kwa hiyo niliishi maisha ya mateso, na sijui wachawi walikuwa wanatafuta nini. Wao wana uwezo wa kuona zaidi ya vile sisi tunaona. Si kama unaelewa hivyo? Wana uwezo wa kuona zaidi ya vile sisi tunaona. Lakini mara nilipompata Yesu, halafu nikaingia kwenye shirika hili la TAG, nikajifunza siri ya maombi, nikagundua siri, nikagundua nguvu iliyomo ndani ya maombi. Tangu hapo ilibadilisha maisha yangu, ilibadilisha historia yangu. Hata leo natembea najivuna ndani ya Yesu, natembea kifua mbele ndani ya Yesu, natembea katika ustawi katika maisha haya, natembea katika ushindi katika maisha haya. Siri kubwa nilipata kwenye maombi. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Natamani leo nishirikiane na wewe maneno haya kwa kifupi kabisa, na ni imani yangu mwisho wa neno hili utakuwa umegundua siri hii, na wewe utaanza bidii kuitafuta siri hii. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba tuangalie maombi. Maombi ni nini? Maombi maana yake nini? Kwa tafsiri ya kawaida ya Kiswahili inayataja maombi kwamba ni matakwa ya mtu yanayopelekwa kwa mwenye cheo au uwezo wa kuyatimiza. Ni matakwa ya mtu yanayopelekwa kwa mwenye cheo au mwenye uwezo wa kuyatimiza. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya Kiswahili. Tafsiri ya pili, B yake hapo ni ya Kiswahili hapo, tafsiri ya kwanza ina A na B, hiyo ni A. B yake inasema ni haja. Ni haja. Haja ni jambo analolihitaji mtu. Ni jambo analolihitaji mtu au matakwa au mahitaji. Hii ni tafsiri ya Kiswahili. Tafsiri ya pili ya kamusi ya Kiswahili inasema ni mahitaji anayoombwa Mwenyezi Mungu. Ni mahitaji anayoombwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tafsiri ya maombi kwa Kiswahili inatoa tafsiri mbili. Na tafsiri hizi nami natamani jioni ya leo wewe uzibebe kama ndo tafsiri za maombi, maana zimekaa vizuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Zimekaa vizuri. Nilipokuwa nasoma tafsiri hizi, nilipokuwa naangalia tafsiri hii, nikakumbuka anaposema ni matakwa ya mtu yanayopelekwa kwa mwenye cheo au uwezo wa kuyatimiza. Mara nikakumbuka maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Nabii Ezekiel sura ile ya 22 mstari wa 30. Sitasoma hapo, lakini nikakumbuka Ezekieli, Mungu anasema kwa kinywa cha Ezekieli kwamba nikatazama katika nchi nione kama kuna mtu aliyesimama au atakayesimama mahali palipobomoka. Anasema hata sikuona. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Kumbe Mungu wetu ni mwenye uweza. Mungu wetu ni mwenye nguvu. Mungu wetu ni mwenye mamlaka. Mungu wetu anaweza yote. Anatamani wanaume na wanawake wamwendee yeye, waeleze haja zao, waeleze shida zao, waeleze matakwa yao ili Mungu awatendee. Lakini Mungu akaona nchi nzima. Niliposoma haya maandiko kwa mara ya kwanza niliumia. Mungu aliruhusu hukumu. Mungu aliangamiza ili taifa kwa sababu hakuona hata mtu mmoja. Na nina imani kwamba kungekuwa na mwanaume mmoja, mwanamke mmoja mwenye imani, mwenye bidii atakayeomba, Mungu alikuwa tayari kugairi ile hukumu. Mungu alikuwa tayari kubatilisha ile hukumu. Lakini kwa sababu hakukuwapo mtu, Mungu alihukumu taifa lile. Kasome vizuri ya maandiko ukiwa na utulivu.
Utagundua. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kumbe tunaye Mungu, tunaweza kumweleza jambo lolote, na Mungu wetu ni mwenye uwezo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Anaweza kutenda yote. Sasa maombi, tafsiri nyingine sasa ya kiroho, maombi ni mawasiliano ya kiroho. Ni mawasiliano ya kiroho baina ya Mungu na watoto wake. Baina ya Mungu na watoto wake, au kati ya Mungu na watoto wake. Watoto wa Mungu na Mungu wanawasiliana kwa njia ya maombi. Njia kubwa ambayo mimi na wewe tunapaswa kutumia katika mawasiliano na Mungu wetu ni maombi. Haleluya. Haleluya. Inawezekana wewe unajua nyingi, lakini nataka kusema njia kuu ambayo Mungu na watoto wake wanawasiliana ni maombi. Ni maombi. Mungu ni baba kwetu na sisi ni watoto kwake. Mungu ana shauku ya kuona maendeleo kwenye maisha yetu, ya kuona ustawi kwenye maisha yetu, ya kuona usalama kwenye maisha yetu, ya kuona afya njema kwenye maisha yetu. Mungu ana shauku. Haleluya. Kama baba, baba kwenye familia ndo mlinzi kwenye familia. Baba kwenye familia ndo chanzo cha ustawi kwenye familia. Ndo mbeba maono wa familia. Si ni kweli wapendwa? Yeye ndo anawaza mtoto wangu asome shule gani, na anawaza alipe ada, anapambana kwa kila namna mtoto wake aendelee kustawi, aendelee kufanikiwa, aendelee kuwa mtu mkubwa, na kesho awe na jina kubwa sana. Hii ni shauku ya kila mzazi. Jamani, amina. Wazazi wanawaza mema kwa ajili ya watoto wao. Hali kadhalika jioni ya leo ninao ujasiri wa kusema tunaye Mungu ambaye ni baba yetu anayetuwazia mema kila inapoitwa leo. Baba anawaza mema kila inapoitwa leo. Mungu anakuwazia wewe mawazo mazuri, wewe kama mtoto wake. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Wewe unaliamini jina lake, mimi naliamini jina lake, tumefanyika watoto wa Mungu, na Baba ni baba yetu, na Mungu ni baba yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu kama baba yetu na sisi ni watoto wake, anajishughulisha sana. Nilikuwa nawaambia kanisani, nikasema muda mwingi sana Mungu anajishughulisha na maisha ya wanadamu. Anajishughulisha na maisha yetu. Anajishughulisha na maisha yetu muda mwingi sana. Mungu kama baba anatupenda kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu kama baba anatupenda kwa namna isiyo ya kawaida. Haijalishi leo una fedha, haijalishi leo hauna fedha, haijalishi leo unaishi maisha duni, haijalishi leo unaishi maisha ya kufedhehesha, lakini nataka nikwambie unaye baba yako wa mbinguni anayekupenda, ambaye anatamani uende kwenye viwango vingine vya maisha, na kwa uhakika anatamani ufike kilele cha ushindi kwenye maisha yako. Anatamani ufike kilele cha ustawi kwenye maisha yako. Anayo shauku kubwa ndani ya moyo wake. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Unapendwa na Baba. Hebu mwambie jirani yako unapendwa na Baba. Mwambie tena unapendwa na Baba. Baba anakupenda. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Hapa duniani, kwenye dunia hii tunayoishi, huwezi kustawi, huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa mtu mkuu, huwezi kufikia kilele cha ushindi kama utakaa kwenye maombi, kama utagundua siri hii. Kwa nini? Kwa sababu mtu anafanikiwa katika maisha haya kwa kadri anavyofanikiwa rohoni. Kwa kadri unavyofanikiwa rohoni ndivyo unavyofanikiwa katika maisha haya. Na mtu yoyote ambaye amefanikiwa rohoni ni mwombaji. Ni mwombaji. Hii ndio siri ya maisha. Watu wote ambao unawaona wamepenya katika ulimwengu huu, wamefanikiwa katika ulimwengu huu, Wanaishi maisha ya mafanikio katika ulimwengu huu, ni washindi katika ulimwengu huu, wamejua siri katika ulimwengu wa roho, aidha katika ulimwengu wa giza au katika ulimwengu wa nuru. Maana huo ndio unautawala maisha haya. Na ndio maana watu wa dunia hii wasiomjua Mungu, kabla ya mambo yao hawajafanya, wanaanzia katika ulimwengu wa roho. Sijui kama mnaelewa. Sijui kama wanaelewa. Wao wanajua kwamba hawawezi kufanikiwa bila kuwa wamejiconnect, bila kuwa wamejiunganisha na ulimwengu wa roho. Wanajua mafanikio yao yanaanzia rohoni. Na ndio maana wengi wafanya biashara, wengi wanasiasa, wengi wafanyakazi wana mganga wao. Kuna mahali wameenda ili wajiunganishe katika ulimwengu wa roho. Hiyo nguvu iwatangulia ofisini, hiyo nguvu iwatangulia kwenye biashara, hiyo nguvu iwatangulia kwenye miradi, hiyo nguvu iwatangulia kwenye tenda katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wewe kama mtu wa Mungu usipojua siri hii huwezi kustawi, huwezi kufanikiwa, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mwenzako ameshateka kwa nguvu ya upande wa pili. Unapopeleka maombi kwenye ofisi fulani, kuna wenzako wameenda pale, maombi yao yameshanuiziwa, yameshaenda pale, yameshateka soko lile katika ulimwengu wa roho. Unapokwenda kufungua biashara yako, mwenzako jirani yako ameshaliteka soko katika ulimwengu wa roho. Unapoenda wewe kazini, unapotaka upande cheo, mwenzako ameshateka katika ulimwengu wa roho kwa kupitia waganga wa kienyeji. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nimeona diary ya ndugu yangu, alikuwa mtu mkubwa. Haleluya. Haleluya. Ameenda waganga wengi. Sasa kila mganga alikoenda ameandika, mganga huyu nilienda, yuko mahali fulani, nilienda kwa hitaji hili, nilienda kwa hitaji hili, nilienda kwa hitaji hili. Ametaja mahitaji aliyokuwa nayo. Sasa moja lilonitisha na nikashangaa, aliomba, alienda kwa mganga akamchanja chale kwenye kila maungio ya mfupa, chale mbili mbili, chale mbili mbili. Na maombi yake kule kwa mganga, yeyote atakayemkabili mbele yake ampende, apendwe, halafu na adui zake wampende. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Unajua hata nafasi ofisini huwezi kupewa bila kupendwa, si ni kweli? Hata zawadi huwezi kupewa bila kupendwa. Hata promotion huwezi kupewa bila kupendwa. Hili jamaa limeenda kuteka. Yako mambo mengi aliomba, yako mambo mengi, lakini hiki kilinitisha. Ndio nikasema, huyu ndugu yangu kumbe kila kwenye maungio kuna chale hizi. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho watu wanateka soko. Kijana mmoja mwanangu pale kanisani alitaka kufungua biashara, akawa anaenda kujiuliza kwa wafanyabiashara ambao wametangulia, ambao wamestawi. Mmoja wapo akamwambia, ndugu yangu, ni lazima ujiunganishe katika ulimwengu wa roho. Anasema mimi unavyoniona nina mtaalamu wangu, na akamwambia siri yote. Ana vitambaa vitatu anafunga, kimoja ni kwa ajili ya kuita wateja, kimoja ni kwa ajili ya ulinzi, kulinda biashara, halafu kingine kinalinda fedha. Kinalinda nini? Fedha. Maana fedha inaweza kaingia, halafu na wengine wenzako wakaiba pia kimazingara katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo anasema kingine kinalinda fedha, lakini kingine kinalinda, kinaita wateja. Maana kinateka soko katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Katika ulimwengu wa roho hauwezi kufanikiwa kama katika ulimwengu wa mwili huwezi kufanikiwa kama hujajiunganisha katika ulimwengu wa roho. Lakini watoto wa Mungu tunao mlango, tunayo njia, tunayo silaha ya kujiunganisha katika ulimwengu wa roho.
Na silaha hiyo sio nyingine, ni maombi. Ni maombi. Na maombi haya yatakufanya wewe upenye kila mahali. Alafu ni silaha yenye nguvu. Ina nguvu kwa namna sio ya kawaida. Inaweza kupenya kila mahali, inaweza kwenda kila mahali na ikaharibu haribu. Jamani, haleluya. Unapokwenda kwenye ofisi, mahali ambapo wenzako wamenuizia, wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, wewe ukiingia pale ukaomba na ukaharibu katika jina la Yesu, vitu vinaharibika. Vitu vinaharibika. Haijalishi ametumia gharama gani, wewe kirahisi namna hiyo unaharibu kwa jina la Yesu. Una silaha yenye nguvu. Maana maombi yana nguvu na inaweza kwenda mahali popote na kwa kasi isiyo ya kawaida na kwa nguvu isiyo ya kawaida, yanapenya kila mahali. Nataka nikwambie, Mungu Baba katika ulimwengu wa roho amekuandalia mema kwa ajili yako. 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 Lakini nataka nikwambie, huwezi kufanikiwa kama hujagundua siri hii ya maombi. Maana soko linatekwa katika ulimwengu wa roho. Cheo chako kiko katika ulimwengu wa roho. Biashara yako imetekwa katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikwambie, huwezi kufanikiwa, huwezi kutoka kwenye maisha haya kama hujajua siri katika ulimwengu wa roho. Hatuna siri nyingine. Hatuna siri nyingine. Ni maombi. Ni maombi. Haleluya. Haleluya. Huwezi kukaa, mwenzako yuko hapa anaita wateja na majini. Amefika pale anachoma udi. Anafanya mambo kadha wa kadha. Anaita wateja wake, anateka soko katika ulimwengu wa roho. Upande wa pili na yeye anafanya mambo hayo hayo. Wenzako wamegundua siri. Sasa wewe ukienda ukifungua duka lako mwa, hauna chochote. Wateja wanaenda wapi? Wateja wanaenda wapi? Sikiliza. Wateja wanaenda kule. Kule wanaitwa. Kuna nguvu inawaita. Lazima waende huko. Maana wameshatekwa katika ulimwengu wa roho. Soko limeshachukuliwa katika ulimwengu wa roho. Lakini nataka nikwambie, wewe una silaha yenye nguvu sana. Wewe una silaha yenye nguvu sana. Wewe una silaha yenye nguvu sana. Baba ametuandalia siri ya maombi. Maombi haya, unapoamua kuingia katika maombi, Mungu atayabadilisha maisha yako. Nataka nikwambie leo kwamba uchumi ni vita. Uchumi ni vita. Maendeleo ni vita. Ustawi wowote ni vita. Na vita hivi mpendwa, vinapigana kwa njia ya maombi. Na hakuna silaha na hakuna chochote kitasimama mbele yako wewe ukikaa vizuri kwenye maombi. Nataka nikwambie, kila mahali utakapokwenda utapenya, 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 kwa sababu maombi yana nguvu ya kupenya kila mahali. Hakutakuwa na kizuizi. Haijalishi wamekwenda kwa mganga gani mwenye nguvu. Haijalishi wamekwenda kwa mganga gani kwenye nguvu. Hata kama wametokoswa kwenye mafuta, hata kama wamechimbiwa, wamefukiwa kwenye kaburi, hata kama wamefanyiwa namna gani, lakini nataka nikwambie, kwa maombi utaharibu. Halafu wewe unapenya katikati yao. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Huwezi kwenda kwenye siasa, wenzako wameua baba ili apate hiyo cheo, ili apate hiyo nafasi. Mwenzako amezikwa mpaka na kuzikwa ili apate hiyo nafasi, halafu wewe unaenda mkavu mkavu. Huwezi. Siasa imekushinda. Siasa imekushinda. Nataka nikwambie, unapoona wanasiasa wako pale, wameteka soko lao, wamepata ile nafasi katika ulimwengu wa roho, kuna siri huku nyuma. Kuna siri huku nyuma. Nataka nikwambie, wewe una siri hiyo kubwa. Na siri hiyo ni maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote ujue maisha ni vita. Na Yesu ana Biblia anasema, amini, Paulo anasema vita vyetu si katika damu na nyama. Si katika damu na nyama. Kuna vita isiyo ya kawaida. Na vita hivi tuna sisi ni washindi na zaidi ya washindi katika yeye atutiaye nguvu. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Nataka nikwambie una silaha yenye nguvu isiyo ya kawaida. Una silaha yenye nguvu isiyo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunaangalia maombi haya. Tunaangalia hii siri ya nguvu iliyo katika maombi. Kuna watu wengi hawajajua siri hii. Na kwa sababu hiyo wamekuwa dhaifu na wamefanyika mateka. Kuna watu wengi wanaishi maisha yasiyo ya viwango vyao. Yaani daraja walilopo sio level yao. Kama ni kwenye biashara sio level yako. Kama ni kwenye tenda sio level yako. Kila mahali upo katika level ambayo sio yako. Mawazo ya Mungu ni kukuinua, ni kukupeleka juu. Lakini kila siku wewe kuna watu wanakukanyagia. Kuna watu wanakukanyagia juu, wanaenda kwa waganga wa kienyeji wanakukanyagia juu. Sio level yako. Kuna wakati mwingine unatakiwa uende nje. Unaambiwa nafasi yako kuna mtu ameichukua. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho wenzako ni nafasi wameshaichukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha ni vita. Watu hawajui. Wengi hawajui. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini nataka nikwambie unayo silaha yenye nguvu. Unayo silaha yenye nguvu. Lakini pia kuna watu wanajua kabisa kwamba maombi haya ya maombi na nguvu hii kwenye maombi ni kwa watu fulani maalum. Wao ndio wanajibiwa na Mungu. Wao peke yao ndio wanajibiwa na Mungu. Mungu ndio anawasikia. Nataka nikwambie maombi kila mmoja anasikilizwa na Mungu. Na Mungu anawajibu watoto wake. Leo tumekuwa na watu wengi wanataabika sana. Wanatembea mpaka na vitu ambavyo sio vya kawaida. Wanaenda maji, wanatumia maji, wanatumia mafuta, wanatumia nini. Wala sisemi kwamba ni baya wala si nini. Mimi siwezi kutangua hapa. Wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Lakini ninachotaka kusema watu ni wavivu, hawajajua siri. Wanaenda kule wanachukua maji eti kukombolewa. Wanachukua mafuta eti wanatakaswa. Wanachukua sijui nini. Nataka nikwambie mpendwa, siri wewe umejagundua siri. Siri ni kugundua. Siri yako ni maombi. Siri ni maombi. Hayo mafuta huyu anayetumia ametumia nguvu gani? Kama ametumia mafuta, mafuta hayo na yeye ameenda mahali pa siri. Na mahali pa siri ameyanuizia kwa maombi. Ameombea yale mafuta, iwe katika ulimwengu wa nuru au katika ulimwengu wa giza, yananuiziwa kwa maneno. Yananuiziwa kwa maombi. Iwe ni kwa ulimwengu wa nuru au ulimwengu wa giza, kinachotumika ni maombi. Wapendwa, amina. Naomba nielewe vizuri. Yako maombi katika ulimwengu wa giza na katika ulimwengu wa nuru. Watu wanaenda huko wanahangaika, lakini nataka nikwambie hiyo nguvu iko ndani yako. Wewe unaweza kuomba chochote na Mungu anakusikia, maana wewe ni mtoto wa Mungu na chochote uombacho Baba yako anakusikia. Baba yako anakusikia. Wewe ni mtoto na Baba anajishughulisha na mambo yako. Anatamani wewe ustawi, anatamani wewe ufanikiwe. Nataka nikwambie ukianza kuomba sasa, Mungu atabadilisha kesho yako. Utaanza kuishi maisha yasiyo ya kwako, maisha ya viwango vingine vya juu, maisha ya ustawi na ushindi, kama utagundua siri hii ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ndio njia pekee ambayo Baba yako wa mbinguni anatumia kuyabadilisha maisha yako. Ukisoma vizuri kwenye lile andiko la kitabu cha Ezekieli, utagundua kwamba kumbe Baba anasubiri wewe uombe. Usipoomba yeye mwenyewe hafanyi chochote. Hafanyi chochote. Nasema si Mungu yeye anajua. Ni kweli anajua, lakini anakusubiri wewe ugundue na uone hitaji, alafu uende ukamtafute. Unapoenda kumtafuta, Baba yuko tayari kusikia. Baba yuko tayari kutenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Baba yuko tayari kukutendea. Baba yuko tayari kubadilisha maisha yako. Baba yuko tayari kubadilisha kesho yako. Nataka nikwambie, tangu nimegundua siri hii, ilibadilisha maisha yangu. Haleluya. Nimeokoka nikiwa nasoma. Mimi ilikuwa namba yangu ya kushika ilikuwa kuanzia 10 mpaka 20. Yaani mimi nilikuwa ndani ya 20 bora. Ila kuanzia 10 kwenda 20. Huwa sizidi 20 wala siwi chini ya 10. Nikisema hivyo nimeeleweka eh?
Yaani mimi niko kwenye 20 bora, lakini wale wanaoanzia 11 mpaka 20. Mara nilipookoka nilianza kumwomba Mungu na Mungu akabadilisha maisha yangu. Tangu hapo historia yangu ikabadilika mpaka hii leo ninapozungumza. Sijawahi kushika zaidi ya namba 4. Tangu hapo maisha yangu yalibadilika. Namba yangu ni 1, 2, nikifeli sana ya 3. Popote ninapokwenda. Wapendwa, haleluya. Sio kwamba nina akili sana, sio kwamba nina uwezo mkubwa sana. Nataka nikwambie niligundua siri. Niligundua siri na ikabadilisha maisha yangu. Tangu hapo nilianza kustawi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe gundua siri leo kwenye maisha yako. Gundua siri leo kwenye maisha yako. Wewe sio kila kitu unaenda kwa mchungaji. Baba naomba uniombee. Baba naomba uniombee. Sikiliza, hata wewe unaweza kuomba. Yaani unapoenda kwa baba kuna mambo makubwa sana. Mambo makubwa sana. Nataka nikwambie Mungu wetu anakusikiliza. Chochote unachomwendea yuko tayari kukutendea. Haijalishi wewe una umri gani. Haijalishi leo una cheo gani. Haijalishi leo una daraja gani, lakini Mungu anamsikia kila mtoto wake na anamtendea sawa sawa. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Hakuna jambo asiloliweza. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alikuwa mwombaji. Alikuwa mwombaji. Amina. Wapendwa, amina. Samani, nasema Yesu. Elia. Elia alikuwa mwombaji. Maandiko ambayo tumeyasoma, tunasoma habari za Elia. Elia, Yakobo anasema Elia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Anasema alikuwa mwanadamu kama sisi. Anasema kama sisi. Anatuhusisha mimi na wewe. Anasema Elia alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi. Lakini Elia alimwomba Mungu mvua isinyeshe, haikunyesha miaka 3.5. Halafu anasema Elia huyo huyo alimwomba Mungu mvua inyeshe na mvua ikanyesha. Nini anataka kutufundisha ndugu yetu? Anataka kusema kwamba kwa Mungu wetu hakuna jambo lisilowezekana. Yote yanawezekana. Na kwamba wewe mtoto wa Mungu unaweza kumwomba Mungu chochote, hata mambo makubwa yasiyowezekana kwa wanadamu, na bado Mungu atatenda. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ni kweli alikuwa mwanadamu kama sisi. Akaomba na Mungu akatenda. Sasa jamani, hivi hii lugha, kama Mungu amemtendea, amesimamisha mvua, mvua haijanyesha, halafu anaita mvua, mvua inanyesha. Huyu mwanadamu kama sisi, je, nikimwomba niinue kazini atashindwa? Je, nikimwomba nibariki atashindwa? Je, nikimwomba niponye atashindwa? Mungu wetu anaweza. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kama mambo haya ya asili, mtumishi wa Mungu anasimama anasema mvua usinyeshe, na mvua inasimama inamsikiliza. Halafu anaenda mahali anasema mvua nyesha, na inanyesha. Nataka nikwambie wewe unayo majibu. Maisha duni ulionayo umejitakia mwenyewe. Magonjwa mengi unayo, nataka nikwambie mpendwa, yanayo majibu kwa Mungu wetu. Udhaifu wote ulionao unalo jibu kwa Mungu wetu. Hakuna jambo asiloliweza Mungu wetu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kwa kupitia andiko hili, wakati fulani mwaka wa 98 nilienda kumtumikia Mungu Iringa. Nikiwa nimefika pale kijijini kwetu. Nimefika kijijini kwetu, mvua upande huu inanyesha na upande wa pili inanyesha. Halafu kijiji chetu mvua hainyeshi. Mahindi yamefika mpaka hapa vijiji vya pili. Huku yamefika mpaka hapa na huku yamefika mpaka hapa. Kijiji chetu mvua hainyeshi. Nikamwambia rafiki yangu, ni nini hii? Kwa nini hivi? Nikasema haiwezekani. Huyu ni Mungu kweli? Huku inanyesha, huku hainyeshi. Nikasema hapa haiwezekani. Nikasema naenda kumtafuta Mungu. Jamani, haleluya. Ni mgeni mgeni tu bado. Nikaenda polini.
Nikaenda kumtafuta Mungu kufunga maombi ya siku ngapi? Siku 3. Nikamsihi Mungu. Siku ya pili Mungu aliachilia mvua. Mvua ikanyesha moja kwa moja. Jamani, haleluya. Maana najua kwamba hakuna jambo asiloliweza Mungu wetu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Maana Yakobo anasema Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba mvua isinyeshe na mvua haikunyesha. Mwanadamu kama sisi, kama wewe unaweza kuomba chochote na Mungu akakujibu. Jamani, haleluya. Nataka nikwambie, tangu nigundue siri hiyo, huwa sipatagi pressure. Sipatagi pressure. Jamani, haleluya. Sipatagi pressure mwenzenu. Namwendeaga baba yangu wa mbinguni. Nikiwa na changamoto naenda kwa baba yangu. Nikiwa na shida naenda kwa baba yangu. Nikiwa na mateso naenda kwa baba yangu. Wakati wote namwendea baba yangu, namueleza, na baba yangu anasema, mwanangu, pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Siku moja nimepata mtihani, nimeshuhudia mtu ameokoka, alikuwa mgonjwa ameathirika na ukimwi. Sasa namshuhudia anaokoka, usiku wake wa pili anafariki. Taarifa zikaenea, mlokole amefariki. Wakasema huyu aliyefariki ni mlokole. Mimi nikamwambia mchungaji, kuna mtu nimshuhudia amekufa. Nimemuongoza sala toba, sasa amekufa. Na mchungaji alikuwa amesafiri, akasema bwana, huyo hajulikani hata kanisani, na huyo sasa amefariki, bwana huo msiba ni wa kwako, zikaga. Wakati huo mimi sio mzee wa kanisa, Bwana Yesu atusaidie sana, wala sio mchungaji. Akanipa mtihani, nikasema lakini katika jina la Yesu nitazika. Jamani, haleluya. Wamefika mahali wa kuchimba makaburi, hakuna mlokole hata mmoja. Shughuli zote hakuna mlokole hata mmoja. Wakasema hapa haimna kuzika walokole. Wanajuaga shughuli ya walokole misiba yao, si ni kweli? Yaani pale huwa ni injili kwa kwenda mbele. Wakasema hamna kuzika kilokole lokole, tukifika pale ni kuzika moja kwa moja. Nilipopata zile habari, nikaondoka msibani, nikaenda nyumbani, nikapiga magoti, nikamwambia baba, umesikia huko ulichosema kwamba hakuna kuzika kilokole, na mimi ndo leo naenda kuzika, na nimeshajiandaa na ujumbe na kila kitu. Haleluya. Nikasema baba, naomba unitangulie, ninawatiisha wale watu chini ya mamlaka yangu, asiwako mtu wa kuinuka, asiwako mtu wa kuwa kinyume, ninawafunga wote na wanyamazisha wote katika jina la Yesu. Alafu nikaondoka taratibu, nikaenda. Napofika pale nakuta ndo mwili unaingia kutoka huko, mwili unaingia. Nikasema okay, sawa. Na mimi nikaingia ndani, ka kijana kadogo, hata sijaoa, hata ndevu nilikuwa sina. Nimeingia pale, ndo wanamweka kwenye jeneza. Wanamweka kwenye jeneza, wanasema ageukie upande wa mashariki. Nikasema naomba msikilize, ageukie kokote, ageukie kokote. Amina. Wakaniangalia, wakasikiliza. Hapo nikamwambia funika, naomba tufunike macho tuombe. Wananisikiliza. Nikamwambia sasa kuna neno la Mungu, naomba mnisikilize niseme maneno machache kabla hatujaondoka kwenda makaburini. Wananisikiliza. Wamefungwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho wamefungwa. Tukaondoka tukaenda makaburini. Tukapanda, nikapanda gari lao. Gari lile limebeba mwili na mimi nikapanda pale. Nafika kule makaburini, wanafika pale, wanaanza kushusha, nikamwambia weka pembeni. Tuombe. Nikaongoza. Haya, tusikilize neno. Wakasikiliza. Nikahubiri mpaka mwisho. Halafu nikazika. Nilipomaliza, kila mmoja anakuja. Ananiambia kwa kweli tumebarikiwa. Kwa kweli asante kwa kutuongoza. Sio mchungaji na wala sijasomea uchungaji na sijui chochote, lakini nataka nikwambie niliwakamata katika ulimwengu wa roho. Niliwakamata katika ulimwengu wa roho. Maana nilijua siri hapa ni baba yangu wa mbinguni. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kuna mambo unayapitia, nataka nikwambie bado hujagundua siri. Uwezo uko ndani mwako. Wala huna haja ya kuanza kuhangaika na kutoa mwaliko. Wewe mwenyewe nenda mahali pa siri. Mwambie baba nakuja kwako. Inawezekana ni meneja anakusumbua, Inawezekana ni nani amezuia mambo yako. Nataka nikwambie hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Wewe unaamini, imani unayo, na ndio maana hata jioni ya leo uko hapa. Na kama una imani, kwako yote yanawezekana. Kwako yote yanawezekana. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Nisikilize kidogo kabla hatujaenda kwenye maombi. Nisikilize. Unajua Mungu anataka akutendee. Mungu ana shauku ya kukutendea. Nilishangaa sana niliposoma maandiko haya. Yesu anasema, ombeni neno lolote kwa jina langu. Lolote. Liwe kubwa, liwe dogo, wewe omba. Lolote. Hakuna mtu amewahi kutokea wa namna hiyo. Anakuambia omba chochote. Hata yule mtume hajawahi kusema niombeni chochote. Hajawahi kusema. Lakini mwanaume Yesu anasema niombeni neno lolote na ninyi mtatendewa. Wako watu hawana imani na Yesu. Wana mashaka na Yesu kwamba Yesu hawezi kutenda. Nataka nikwambie Yesu anakupenda na anatamani akutendee. Akaongeza akasema, hata sasa hamjaomba kwa jina langu. Ombeni kwa jina langu, mimi nitalifanya. Huu mwaliko Yesu anautoa kwa ajili yako, anautoa kwa ajili yangu. Anasema omba lolote, mimi hilo nitalifanya. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Yanakuingia hayo. Yanakuingia hayo. Kwa nini umekuwa na maisha duni kama sio wewe umejitakia? Kwa nini umekuwa huna ustawi kama sio wewe umejitakia? Kwa nini umekuwa na vifungo kama sio wewe umejitakia? Kwa nini umekuwa ukishindwa kama sio wewe umejitakia? Kwa sababu Yesu amefungua mlango, amesema wewe njoo niambie chochote. Una changamoto yoyote kwenye maisha, njoo niambie na mimi hilo nitafanya. Wapendwa, amina. Yesu yule ambaye nilikuwa naye kule kwenye dini sio Yesu huyu ambaye yupo sasa, niliye naye sasa. Ni wa tofauti. Wapendwa, amina. Yule wa kwenye dini alikuwa asikii. Alikuwa asikii. Nakumbuka nilipokuwa na pilika pilika za kukabwa na wachawi, siku moja mmoja akaniambia, bwana, nikamwambia nakabwa mwenzio na wachawi, nakabwa. Akasema, ndugu yangu, chukua hii hapa. Akanipa kitu fulani, naomba nisikitaje maana cha watu. Kitu fulani nikavaa, kina Yesu na mama yake Yesu. Nikavaa. Akasema hicho mchawi hakabi. Hakabi kabisa. Nikavaa kale, lakini wachawi wakaja wakakaba. Akaambia, ndugu yangu, kile kilikuwa na uzi tu unafunga hapa, alafu chenyewe kimening'inia hapa kama mkufu. Akanipa nyingine rozari, ile ya kung'ang'aa ile. Yaani usiku inakaa kama mwanga hivi. Akasema hii hutakabwa. Hii hautakabwa. Nikavaa ile. Nimevaa ile, mchezo ukawa ule ule. Jamaa wakaja wakakaba usiku. Kwa siku moja nimeamka mpaka nikalia sana. Maana nimelala wamenikaba nikashtuka. Nikalala tena wakarudia wakakaba tena. Niliumia sana. Maana hata dawa sijui nafanyeje. Bwana Yesu atusaidie sana. Niliumia sana. Mbona bwana bado anaendelea kunikaba? Akasema, ndugu yangu, sasa kuna komesha lao. Baba lao. Lala na Biblia. Biblia unayo? Nikamwambia ninayo. Lala nayo, weka hapa kichwani. Mungu wangu. Wachawi wale waliendelea kukaba. Waliendelea kukaba. Ukweli ni kwa simuoni Mungu. Na kuomba naomba. Lakini waliendelea kukaba wale watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inawezekana huko hapa bado unakabwa eti. Pole. Pole. Wanaendelea kukaba. Lakini nilipompata Yesu, nilipompata Yesu, nilipompata Yesu, nikaingia huku ndani, nikaingia huku ndani. Leo namkanyaga shetani, leo nakanyaga wachawi, leo nakanyaga wachawi. Wachawi wenyewe walifika mahali wananiamkia shikamoo, shikamoo, shikamoo. Wababu wananiamkia shikamoo. Na mimi nashika na kigumuzi, niitikie au nisiitikie? Sio mara moja.
Wananiamkia, maana wakiniona katika ulimwengu wa roho wanapiga saruti. Wanasema ile jamaa tunapiga saruti. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, lazima wachawi wakupigie saruti. Wachawi wakupigie saruti. Wachawi wakupigie saruti. Ni lazima. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Sijui shuhuda zinakuja nyingi nyingi, labda zinainua imani yako. Siku moja nimeenda kupanga nyumba ya yani hiyo nyumba ukiingia tu unakuwa kichaa. Ukiingia unakuwa kichaa. Nimeingia ile nyumba, nimekaa siku ya kwanza, nimekaa wiki nzima, wiki ya pili naenda kuteka maji, nakutana na mama mmoja anasema, wewe ndio umepanga pale? Naambia ndio. Jamani, kweli leo wiki ngapi unakaa? Namtajia. Nikamwambia vipi mama? Anasema nyumba hiyo hawakaagi watu. Yeyote anayeingia hapo hata wiki amalize, anakuwa chizi. Anakuwa chizi. Lakini mtoto wa Mungu nimeingia. Haleluya. Naingia na kutoka. Naingia na kutoka. Majini yanapiga saruti. Uchawi unapiga saruti. Mapepo yanapiga saruti. Naingia na kutoka. Nataka nikwambie nguvu hiyo iko ndani yako. Nguvu hiyo iko ndani yako. Nguvu hiyo iko ndani yako. Hakuna jambo litakalo kushinda. Yote yanawezekana kwa Mungu wetu. Unateseka mpaka inafika mahali unahama nyumba. Usihame nyumba. Unayo nguvu. Gundua siri iko ndani ya maombi. Gundua siri iko ndani ya maombi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Isikize nikwambie. Hebu kusomee hili andiko. Jamani, sijui muda wangu umeisha. Sasa naomba nikusomee hili andiko. Nikusomee hili andiko kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14. Sura ile ya 14. Mstari ule wa 13 na wa 14. Anasema hivi, Yesu anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Haleluya. Mpaka hapo umeshagundua kwamba ulikuwa hujajua siri. Mpaka hapo ulikuwa hujagundua kwamba hujajua siri. Sikiliza nikwambie kitu. Yesu anafundisha hapa. Kwa mafundisho ya Yesu hapa, anataka aonyeshe kwamba Baba lazima akujibu maombi yako. Na Baba anatamani akujibu maombi yako. Na Baba anatamani akusikie asubuhi, akusikie mchana, akusikie jioni, unamweleza mambo yako. Baba anatamani. Kwa nini Baba anatamani? Nataka nikwambie, anataka jitwalie utukufu. Anataka jitwalie utukufu. Nikagundua kwamba kumbe ninapoomba wanufaika ni wawili. Tunapoomba kwa jina la Yesu wanufaika ni wawili. Jamani, haleluya. Ninapoomba kwa jina la Yesu na Baba naye anasubiri. Baba yeye amekaa. Jamani, haleluya. Anataka yeye we uombe alafu yeye apokee utukufu. We uombe alafu yeye apokee utukufu. Kwa nini usiwe na uhakika wa kujibiwa? Unakuwa na uhakika wa kujibiwa kwa sababu Baba naye anasubiri. Anasubiri. Maana mara utakapotendewa yeye anapokea utukufu. Hata hapa leo napotaja shuhuda hizi sinamtukuza Yesu. Jamani, haleluya. Namtukuza Yesu. Namtukuza Baba. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Baba Bwana libarikiwe. Mungu anasema, Yesu anasema, Baba anasema hapa, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Unajua, unapoacha kuomba, unapoacha kuteka soko katika ulimwengu wa roho, unapoacha kuteka soko katika ulimwengu wa roho, unapoacha kuwa unapoendelea kuwa una maisha duni, unapoendelea kuishi maisha ya umasikini, unapoendelea kuonewa na nguvu za giza, unapoendelea kuonewa na wachawi, unapoendelea kuteswa na vifungo mbalimbali, unajua unamdhalilisha Yesu. Unajua unamshusha Yesu viwango vyake. Unajua unamwaibisha Yesu. Unajua hilo? Yesu anataka atukuzwe kwenye maisha yako.
Maana wewe unapoomba yeye anatukuzwa. Ukiinuliwa kazini yeye anatukuzwa. Ukiongezeka mitaji, biashara yako ikipanuka mipaka yake, yeye anatukuzwa. Kuvaa kwako kukibadilika, yeye anatukuzwa. Wewe ukiponywa ugonjwa wako, yeye anatukuzwa. Jamani, haleluya. Unapoendelea kuishi maisha duni, yeye anaendelea kudhalilishwa. Yeye anaendelea kuaibishwa. Lakini nataka niseme leo, tunaye Baba anayesikia maombi yetu. Tunaye Baba anayejibu maombi yetu. Maombi yako yanapenya kila mahali. Waache wao waende kwa waganga wa kienyeji. Waache wao wazikwe na kuzikwa. Waache wao wafanyie mambo yote. Waache wao wachanjwe chale zote mpaka damu iwapungue. Lakini wewe gundua siri. Gundua siri. Gundua siri. Siri yake ni kwenda kwenye maombi. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ipo raha ukigundua siri, utaishi maisha ya ustawi. Unaishi maisha ya ustawi, maisha yenye mafanikio, maisha yenye ushindi. Jamani, haleluya. Wakati fulani kukatokea shida na mke wangu. Kukatokea shida. Nimemuoa mke wangu sina hata miezi 6. Sasa kwa sababu ya kutokujua, mke wangu akapata ujauzito na yeye mwenyewe hajui kwamba mjamzito. Halafu ule ujauzito ukampelekea kunichukia. Yaani hata akisikia tu nikisema hodi, ameshakasirika, hata kama alikuwa ametabasamu, hata kama alikuwa amefurahi, ameshakasirika. Halafu akawa anampenda sana rafiki yangu, ila mimi hataki hata kunisikia. Mafuta yote nikipaka hayapendi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Hata miezi 6 haijaisha. Nikasema hii hatari gani hii jamani? Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nikakasirika. Alfajiri na mapema nikaenda kanisani. Nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu usiyeshindwa, wewe unaweza yote. Nikamwambia Baba, nikamweleza kila kitu. Biblia inasema elezeni hoja zenu. Jamani, haleluya. Leteni hoja zenye nguvu. Nikaleta hoja zenye nguvu. Nikamwambia Baba, si wewe ulinipa? Huyu si ni wangu? Kumbuka Mungu wangu. Nikaomba, nikaomba pale kanisani. Narudi nyumbani alfajiri, ilikuwa alfajiri. Narudi nyumbani, nafungua mlango, nakuta mke wangu analia, analia. Naambia nini mke wangu? Anasema najisikia uchungu sana. Kwa nini nakuchukia? Kwa nini? Kwa hiyo nimeamua kuomba hapa hivi, nimetoka kwenye maombi. Na maombi haya nimesema kwa nini namchukia mume wangu? Na nimekataa kwa jina la Yesu. Nikamwambia mke wangu umeshapona. Nikamwambia mke wangu umeshapona. Nikamwambia nimetoka kuomba maombi hayo hayo sasa hivi nimetoka kuomba. Kwa hiyo umeshapona. Haleluya. Sikiliza sasa jinsi Mungu alivyobadilisha. Mungu huajibu kidogo. Yaani upendo alioweka ndani yake wa kutaka mimi nibakagi mpaka hapo hapo, nabaki hapo wakati wote. Yaani sasa nisiende kazini, nisiende wapi. Akanipenda maradufu. Akanipenda maradufu. Nataka nikwambie mpaka leo tunasonga mbele. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Alinipenda kwa upendo sio wa kawaida. Nataka nikwambie Mungu wako anaweza mambo yote. Hakuna jambo asiloliweza. Kuna wakati tunamwekea Mungu viwango. Kuna wengine tunamwendea Mungu baada ya kukwama. Kuna wengine tunamwendea Mungu baada ya maji kuwa shingoni. Sikiliza, Mungu anataka umwambie kila kitu wakati wote. Usisubiri mpaka mwachane. Leo anza kuomba. Mwambie Mungu, huyu ulinipa. Nataka nikwambie hata hiyo ndoa ulionayo Mungu amekupa. Hizo cheche unazoziona zizime kwa jina la Yesu leo. Wala usisubiri mbali. Wala usingoje kesho. Leo unazima cheche. Jamani, haleluya. Zima leo, wala usingoje kesho. Kuna dalili mbaya unaziona. Mtaji wako baada ya biashara, baada ya kwenda juu inashuka chini. Leo kataa kwa jina la Yesu. Amuru kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu amesema nitaongezeka. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Kwa nini wewe biashara unashuka? Kama cheo chako unashushwa kazini, kataa kwa jina la Yesu. Wewe unapanda utukufu hata utukufu, viwango hata viwango. Nani anakushusha? Anayeshusha ni shetani huyo. Mungu wetu ni Mungu wa kuinua. Jamani, haleluya. Eti VCCT hapa sasa tuanze kushuka, tuanze kurudi kwenye ngoma. Asanteni praise team, mmetuimbia vizuri. Eti tuanze kurudi kwenye ngoma zile za tikiti tikiti.
Mnafahamu zile ngoma za ngozi zile? Hivi viwango tulivyofika hapa si vya kwenda viwango vingine vya juu. Tunatoka kwenye hema tunaenda kwenye sanctuary. Ndio mambo ya Mungu. Hata wewe unatoka kwenye nyumba ya kupanga unaenda mahali pa juu. Huyo ndio Mungu wetu. Huyo ndio Mungu wetu. Wewe umejenga nyumba unarudi kupanga. Huyo sio Mungu. Mungu wetu anataka wewe sasa utakuwa mpangishaji, sio mpangaji. Wewe utakuwa baba mwenye nyumba, sio mpangaji. Ndivyo Mungu wetu anataka. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio siri imebadilisha maisha yangu. Tangu hapo mimi huwa namwendaga tu baba yangu sirini. Haleluya. Nikikutana na changamoto namwendaga baba yangu sirini. Yeye huwa anapenya kila mahali. Anapenya kila, na hakuna jambo huwa linamshinda. Baba yetu anatusikiliza. Chochote uombacho Mungu yuko tayari kukusikia. Wapendwa, hapa nazungumza, sizungumzi mchungaji, sizungumzi nabii, sizungumzi mtume, nazungumzia uwezo huu uko ndani yako. Nguvu hii iko ndani yako. Nataka nikwambie mpendwa, wewe unaweza kumwendea Mungu na Mungu anakusikia. Tatizo lako wewe bado unatembea kwenye agano la kale. Agano la kale ndo kila kitu walikuwa wanampa mtwisha kuhani, kuhani, nina kuhani. Sasa hivi mpendwa, hata wewe unaenda. Unaenda. Ukiingia chumbani unatokeza moja kwa moja mbele za Bwana. Ukienda polini unatokeza mbele za Bwana. Ukienda popote unatokeza mbele za Bwana. Nataka nikwambie mpendwa, mambo yako yamesimama, hujagundua siri. Gundua siri hii. Nimeenda Iringa huko, na kanyaga tu pale, nakutana na jamaa ananiambia, ndugu yangu, hujaoa watu? Anasema, bwana we, huu mwaka wa 6 mama amezuia mchumba wangu mimi. Kanipa ka historia. Yaani kanisani kama hapa kuna baba ambaye ni mgane, tunasema mgane, ni mgane. Na mama yuko, mama hapa mjane. Sasa huyo mama pia ana binti na yeye umri umeenda, ana miaka 30 na kitu huko. Sasa yule baba yule mgane akaona maono kwa binti, sio kwa mama. Lakini wakati huo mama naye ana mahesabu hapo hapo. Kwa mama amepiga hesabu, anaona hapa mtu akuguswa ni huyu kwangu. Mama alipoenda yule bwana, mama akazuia mwaka wa kwanza mpaka miaka 6. Mungu, mama amezuia, mara ana ufunguo, ana mamlaka, haiwezekani hili jambo. Mama akazuia. Aliponiambia nikasema, ndugu yangu, twende kesho kwenye maombi. Twende kesho kwenye maombi. Mke wake tulikuwa naye wiki iliyopita, nilipompigia simu akasema huyo ni matokeo ya maombi yako yale ya polini. Ndio akanikumbusha na nikacheka sana kwenye simu. Jamani, haleluya. Nikamwambia twende polini. Nataka nikwambie tulipoenda polini hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Jambo lililozuia miaka 6, wiki hata miezi miwili ya kumaliza, anaitwa, Bwana, jambo lenu naomba liendelee. Jamani, haleluya. Mwaka ule ule tukala ubwabwa, tukasherehekea, na leo ni familia na wana watoto wakubwa, wengine wako chuo kikuu, wengine wamemaliza. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo lake lilizuiwa miaka 6. Na nataka kusema Yakobo anasema hamna kitu kwa sababu ya maombi. Kasoma vizuri kitabu cha Yakobo. Anasema hamna kitu kwa sababu ya maombi. Kama mngekuwa mnaomba, mngekuwa na majawabu yenu. Yakobo anataka kuzungumza hapa kwamba Mungu wetu anajibu maombi. Mungu wetu anasikiliza, na Mungu wetu anatenda, na Mungu wetu hakuna jambo la kumshinda. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, muda hautoshi. Lakini nataka niseme tu kwamba gundua siri. Gundua siri. Kila mahali unapokwenda, maombi yatakufanya wewe uwe mtu wa tofauti. Kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye masomo, kwenye miradi, mpendwa, kuna vita katika ulimwengu wa roho. Huwezi kupenya, huwezi kupasua, huwezi kutoboza kama hauna nguvu ya maombi. Maombi yatabadilisha kesho yako. Nataka nikwambie, maombi, ukikosa maombi, hata cheo ulicho nacho watanyang'anya. Maana kuna mtu amekiendea kwa mganga wa kienyeji na we hauna nguvu, anakupiga. Ndio maana wengine wameanza kuumwa mezani, amekaa tu kwenye kiti anaanza kuumwa. Unaumwa sio Mungu. Kuna lijamaa linataka hiyo nafasi, limeenda huko, wanakutoaje wewe pale? Wanakupiga, unajishangaa wewe umepooza upande mmoja, umepooza, unafanyaje kazi?
Mwingine alienda ofisini akikaa anasahau kila kitu. Hivi unakuwaje kiongozi unasahau? Si umeshakwisha? Kila kitu anasahau. Mwingine amehamishwa kazi, anaishangaa akiamka asubuhi yuko kule alikokuwa mwanzoni. Amehamishwa wilayani, lakini akiamka asubuhi yuko kule alikozaliwa mwanzoni. Kwa hiyo kila siku anaonekana ni mchelewaji kazini. Kila siku ni mchelewaji kazini. Kapigwa. Nataka nikwambie, ukiacha maombi utakuwa unapigwa kila mahali. Utapigwa kwenye maisha haya, utapigwa kwenye miradi, utapigwa kwenye tenda, utapigwa kwenye masomo, utapigwa mpaka na watoto wako. Amina. Shuleni kuna wachawi ni hatari. Shuleni kuna wachawi ni hatari. Wenye shule, watoto wadogo wa shule, wachawi. Wanatumia mpaka akili za watu. Sasa niseme hapa, wapendwa, amina. Wapendwa, amina. Hao watoto ulionao waombee kila siku maombi. Juzi hapa nimekuwa na maombi ya watoto kufunga siku 3. Nikamwambia wote watafunga siku ngapi? 3. Na waombea watoto wote. Jamani, haleluya. Wakati sisi tunaendelea, waganga wa kienyeji wamewekeza ndani ya mtoto. Wanataka awe mganga wa kienyeji. Bila kujua ni mtoto kanisani wa mshirika. Lakini waganga wa kienyeji wamepandikiza, wameshaweka mitambo mle ndani. Kwa hiyo kale katoto kanaendelea kukua kakiwa na uwekezaji wa nani? Wa shetani, wa kiganga. Mama yake hajui. Ndugu zake hawajui. Baba yake mdogo huko ndio amejua, ameona kama mtoto huyu ana kitu. Mtoto ana kitu, wakawekeza ndani. Kwa neema ya Mungu, nilipoweka mikono mapepo yakalipuka. Yakaanza kueleza kila kitu. Na mama yake anasema ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na tupoomba, akatapika kitu. Yaani wameshaweka mpaka viko ndani. Vitu viwili hivi vyeusi. Vikatoka ndani. Watoto, ombea. Wakati mwingine funga na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Funga na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Sasa nilipogundua siri hii nikasema watoto kavu, watoto siku 3. Kabla mjaingia darasani hivi tumeshaomba siku 3. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Wanaenda kule watoto wana upako. Wanaenda kule watoto wana nguvu za Mungu. Jamani, haleluya. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. Na leo nasema hakutakuwa na neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Yote yanawezekana. Inawezekana uko hapo unaumwa. Leo Yesu anakwenda kukuponya. Leo Yesu anakwenda kukufungua. Hapa hapa. Jamani, haleluya. Sio kwa mtume nani wala sio kwa nabii nani. Hapa Yesu yupo. Jamani, haleluya. Kuna jambo gani la kumshinda Mungu wetu? Kuna neno gani la kumshinda Mungu wetu? Kuna kansa inamshinda Mungu? Kuna figo inamshinda Mungu? Hakuna. Mama mmoja amekuja amekata tamaa. Wamesema mtoto wangu figo ya kwanza imekufa. Hiyo ya pili na yenyewe ina matatizo. Kwa hiyo wamesema twende India. India kwenyewe hizo hela ulizotaja, yaani hata kiuza nyumba bado hazitoshi. Wakichangishana ndugu wote bado hazitoshi. Mama amekata tamaa analia. Nikamwambia mama, yuko Yesu. Nikamwambia yuko Yesu. Usikate tamaa. Tutaomba. Twende kwenye maombi siku hizi. Nikamwambia twende kwenye maombi siku 3. Yuko Yesu anaweza kubadilisha mambo. Usiogope. Wewe umwamini Yesu. Nikamtumainisha na Yesu aliye mwema. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Alirudi kwa furaha siku moja. Anasema nimeenda Muhimbili, daktari haamini kilichotokea. Ameniuliza mpaka mara mbili mbili, umeleta mtoto mwingine au ni huyu huyu? Wapendwa, amina. Sasa mbona naona figo zote hata ile iliyokufa na yenyewe nzima. Yaani zote mbili zimekuwa nzima. Na Mungu alimponya yule mtoto mpaka leo ni mzima. Hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Hakuna ugonjwa, hakuna shida, hakuna tatizo linalomshinda Mungu wetu. Wapendwa, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Na Yesu huyu yuko ndani yako. Anaweza yote. Nataka niseme tu mpendwa, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu wetu. Mungu wetu yote anawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeacha kusoma mwingine kwa sababu muda hautoshi. Mimi mwenyewe nikisimamaga. Oho. Nikisimama tutatoka kesho. Wapendwa, amina. Lakini nataka niseme kwamba Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Na ukienda nyumbani, jifunze kujifungia ndani.
Kaa peke yako, alafu ongea na baba yako. Mwambie baba, yule wewe ambaye nimeshuhudiwa na mchungaji Tweve, wewe si upo lakini si unaweza, lakini baba, jambo hili unashindwa. Inawezekana ni ndoa, inawezekana ni biashara, inawezekana ni watoto, inawezekana ni jambo lolote. Nenda mahali pasiri, ongea na baba yako. Alafu mwambie hili jambo nalikataa kuanzia leo. Hili jambo naliondoa kuanzia leo. Ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wala usiende mbele za Mungu unalialia tu. Hapana. Usilie tu. Mwambie Baba, nakataa jambo hili. Baba, nang'oa jambo hili. Baba, nafunga jambo hili. Wapendwa, amina. Natumia mamlaka na Mungu anatenda. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Iko nguvu inatokea ndani mwako. Alafu Mungu anakwenda kuachilia uponyaji. Alafu Mungu anakwenda kuachilia uzima. Alafu Mungu anakwenda kuachilia ushindi. Unapotamka tu. Jamani, haleluya. Wapendwa, haleluya. Yote yanawezekana kwa Mungu wetu. Kwake yeye aaminie. Unaamini leo Yesu anaweza kukutendea? Unaamini leo Yesu anaweza kukufungua? Unaamini Yesu anaweza kukuponya leo? Unaamini kwamba leo Yesu atakuinua? Ni wakati wako sasa. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Twende tukaliitie jina la Bwana. Mungu wetu yuko hapa. Hakutakuwa na jambo lisilowezekana. Hakutakuwa na jambo litakalomshinda Mungu wetu. Yote yanawezekana. Inawezekana uko hapa umejinamia kwa muda mrefu. Inawezekana uko hapa umeteseka na jambo kwa muda mrefu. Inawezekana uko hapa kuna jambo linakuumiza, kuna jaribu zito kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa umefukuzwa kazi. Nasema Mungu yupo hapa. Iko nguvu ya kurejesha kazini. Ipo nguvu ya kurejesha kazini. Inawezekana biashara yako kila inapoitwa leo inashuka. Inawezekana kila unapoweka wafanyakazi, wafanyakazi wanakuibia, wanakufanyia mabaya. Inawezekana uko hapa. Lakini nataka nikwambie yuko Yesu. Anakwenda kuinulia wafanyakazi wapya wenye hofu ya Mungu, watakaomcha Mungu, watakaofanya kama biashara ya kwao, watakaofanya biashara yao istawi, biashara yako istawi tena. Mungu wetu anaweza. Tatizo lako umekuwa ukijichukulia tu. Humwambia hata Yesu akupe watu sahihi. Lakini leo Yesu akakuletea watu sahihi. Leo Yesu akakuletea watu sahihi. Inawezekana uko hapa unaumwa sana. Inawezekana uko hapa una kansa inakusumbua. Inawezekana uko hapa una vidonda vya tumbo vinakusumbua. Inawezekana uko hapa una pressure. Inawezekana uko hapa una tatizo lolote. Nasema Yesu yuko hapa leo. Nasema Yesu yuko hapa leo. Nasema Yesu yuko hapa leo. Wakati wanaimba, naomba nikupe nafasi ya kuja mbele. Nikualike uje mbele. Kwa kuwa Yesu yetu yuko hapa, atakwenda kukutana na wewe hapa. Atakwenda kukutana na wewe hapa. Madhabahu hii iko nguvu inaachiliwa hapa kwa ajili ya kuponya watu. Karibu waimbaji, wakati tunaimba, njoo kwa imani.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Njoo kwa imani. Hakuna jambo la kumshinda Mungu wetu. Inawezekana haupati uzao, lakini Yesu yuko hapa.
Yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu.
Yesu yuko hapa. Leo atakupa uzao. Leo atakupa uzao. Leo atakupa mtoto.
Tunapoomba
Leo Yesu anaweza.
asikia, anajibu.
Inawezekana uko hapa, upo hapa, upo hapa, upo hapa. Unasema nahitaji neema ya Mungu.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Nahitaji neema ya Mungu. Yesu yuko hapa kwa ajili ya neema yake. Horabashaka. Rikapashaka.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Imba wimbo huo kwa kuabudu. Jiingize katika ulimwengu wa roho.
Oh, yupo Mungu mbinguni asikiaye.
Zama katika ulimwengu wa roho. Usiliangalie tatizo lako. Muangalie Yesu anayeweza.
Yupo mbinguni, yupo mbinguni asikiaye maombi.
Usiangalie shida yako. Muangalie Yesu anayeweza. Imba wimbo huu kwa imani. Na usame.
Oh, yupo mbinguni, yupo Mungu ajibuye Oh, tunapoomba
Kila mmoja aombe. Kila mmoja aimbe. Imba wimbo huu. Imba wimbo huu kwa imani. Imba wimbo huu kwa imani. Msogelee Mungu kwa imani. Msogelee Mungu kwa wimbo huu.
asikia, anajibu.
Hallelujah. Asante Yesu.
Tunapoomba omba, asikia
Asante Yesu.
maombi yetu.
Oh, tunapoomba mahitaji yetu, asikia, anajibu maombi, anajibu maombi yetu.
Baba asikia, anajibu. Baba asikia maombi yetu. Haleluya. Urabashakarababashatarababa. Asante Bwana. Niombe mchungaji na wachungaji wengine wasaidizi. Naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa ambao wamenyenyekea mbele za Bwana. Wanamhitaji Bwana jioni ya leo. Wanamhitaji Bwana jioni ya leo. Naomba wachungaji, naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa, wachungaji wasaidizi na wote ambao tunahusika na maombezi na timu ya maombi kama ipo. Naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Naomba tuombe kwa ajili ya watu hawa. Oh, rabashakarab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 u. Yatarabashakarababababababababu. Rabashakarabababababababu. Baba, asante Bwana. Asante Jehova. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Baba, najua ya kwamba unatusikia hata jioni ya leo. Baba, unatusikia hata jioni ya leo. Baba, unatusikia. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, unasikia mahitaji ya watoto wako. Baba, unasikia mahitaji ya watoto wako. Baba, unasikia kilio cha watoto wako. Baba, unasikia kilio cha watoto wako. Baba, unasikia kilio cha watoto wako. Baba, unaangalia mateso yao. Baba, unaangalia mateso yao. Baba, ninaomba sasa uachilie nguvu zako, uachilie uwezo wako, uachilie uwezo wako, uwezo wako wa kukomboa, uwezo wako wa kuponya, uwezo wako wa kufungua, uwezo wako wa kuweka huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja aliyejinamia, Baba, namleta kwako. Kila mmoja aliyejinamia katika maumivu makubwa, katika maumivu makubwa na mateso makali, Baba, katika jina la Yesu naamuru kila udhaifu uachie kwa jina la Yesu, uachie kwa jina la Yesu, uachie kwa jina la Yesu, uachie kwa jina la Yesu. Hiyo kansa, iwe kansa, hiyo kansa, ewe kansa, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, na mamlaka ya jina la Yesu, achia mama huyo, achia baba huyo, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu, kauka kwa jina la Yesu. Na kuamuru ewe vidonda vya tumbo, popote ulipo katika mwili wa mama huyo, popote ulipo katika mwili wa mama huyo, popote ulipo katika mwili wa mtoto huyo, na kuamuru sasa, kauka, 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 kauka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, rabashakarabababo, rabashakarabababo, rekarabashakarabo, rabashakarabababo, rekarabababo, oh, rabashakarabo. Pokea, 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 pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napokea, kwa jina la Yesu napokea. Eko nguvu inashuka, eko nguvu inashuka juu yako, eko nguvu inashuka juu yako, eko nguvu inashuka juu yako, nguvu ya kukomboa, nguvu ya kuponya, nguvu ya kuhuisha. Pokea, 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 pokea muujiza wako, pokea kukombolewa, pokea kuwa huru kwa jina la Yesu. Nakomesha vita vyako, nakomesha vita vyako, nakomesha vita vyako, nakomesha jaribu lako, nakomesha jaribu lako, nakomesha jaribu lako, nakomesha mateso yako, nakomesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na shida inayosimama mbele yako kwa jina la Yesu. Kila udhaifu uachie sasa, kila teso liachie sasa, hilo jaribu halina nafasi tena kwa jina la Yesu. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru. Yesu amekusikia, amekusikia, umepokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Rekababababababo, rekababashandarabababo, rabashakarabababo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu ya kiungu juu yako, naachilia nguvu ya kiungu juu yako, naachilia nguvu ya kiungu juu yako, naachilia nguvu ya kiungu juu yako. Unapokea muujiza wako, unapokea, pokea, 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana, hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Udhaifu wako umetoweka, umeyeyuka, umeachia maisha yako, umewekwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo msiba umekomeshwa, hivyo vita vimekomeshwa, hilo teso limekomeshwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika baba baba babu, rabashakara baba babu, rabashakara baba babu, orabosaka rebo saikalanderebo yeterebe kora baba baba babu. Pressure toka kwa jina la Yesu na kung'oa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu. Pokea usawa wako, pokea ushindi wako, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Oh, rabashakara baba baba babu, rabashakara baba babu. Oh Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa muujiza, asante kwa muujiza. Oh rabashakara baba baba, naiona nira inakatika, naona vifungo vinakatika, nauona mnyororo unakatika. Oh rabo rabo shakara baba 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 baba, rabo yakashakara shaka yandaraba baba baba, yandaraba baba baba, nakomesha vita vyako, nakomesha teso lako. Ng'oka, ng'oka adui, ng'oka adui, ng'oka adui, ng'oka adui, unatoka kwa jina la Yesu. Unaachia mama huyo, unaachia, unaachia kila kifungo king'oke sasa. Ng'oka, ng'oka, ng'oka. Rabo shakara baba baba babu, reka baba shakarabu, yandara baba baba babu, raba shakara baba babu, yandara baba baba babu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, naona vifungo vinakatika, naona nira zinakatika, naona minyororo inakatika. Oh raba shakara baba babu, raba shakara baba babu, naona neema juu yako, naona neema juu yako, naona neema ya Mungu juu yako, naona neema ya Mungu juu yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. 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 Naomba utukuzwe sasa. Naomba utukuzwe sasa. Naomba utukuzwe sasa. Utukuzwe Bwana katika afya ya baba huyo. Utukuzwe Bwana. Nakomesha huo udhaifu, nakomesha huo udhaifu. Uachie, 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 uachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Robo shakara baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Raba shakara baba baba baba. Kwa jina la Yesu. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Roho za kiganga, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unang'oka, unang'oka, toka, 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 toka. Mapepo ya uganga, ng'oka, ng'oka, toka, toka, toka. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Nawasha moto, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Teketea, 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 teketea. Moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, moto wa damu Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika baba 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 babu, raba shakara baba baba babu, o raba shakara bo. Unatoka adui, unaachia mama huyo, unaachia, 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 unaachia kwa jina la Yesu. Na kuchovya kwenye damu ya Yesu, na kuchovya kwenye damu ya Yesu. Unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo, unawekwa huru leo kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti anakutendea jambo, anatenda jambo jipya, anatenda jambo jipya, anatenda Bwana, anatenda Bwana, anatenda Bwana kwa utukufu wake. Oh, rabashakarabababu. Leo Yesu anatukuzwa, leo Yesu anatukuzwa katika jina. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, rabashakarabababababu. Reka baba shanda rabababababo. Reka baba shanda rabababababo. Reka baba shanda rabababababo. Pokea muujiza wako, pokea.
Muujiza wako, pokea muujiza wako. Kila mmoja aliye na changamoto kwenye ndoa yake, nakomesha, nakomesha vita hiyo kwenye ndoa, nakomesha na uzima huo moto, na uzima huo moto, na uzima huo moto. Hiyo changamoto kwenye ndoa yako, hiyo changamoto kwenye biashara yako, na izima leo, na izima leo, na izima leo, na izima leo kwa jina la Yesu. Ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie, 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 na kuweka huru leo, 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 na kuweka huru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kinachozuia usipige hatua, ninaking'oa, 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 ninaking'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi katika ulimwengu wa roho kinachozuia usipige hatua, ninaking'oa kwa jina la Yesu, naking'oa kwa jina la Yesu, naking'oa kwa jina la Yesu. Urabashakarabababababu, rekababasharabababu. Ninaamuru baraka juu yako, naamuru baraka juu yako, naamuru ustawi juu yako, naamuru mafanikio juu yako, naamuru afya njema juu yako. Pokea afya yako, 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 pokea afya yako kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Rabashaka rababababo, rekababashanda rababababo, roshaka rababababo, rabashaka raborika, yanderebeko rabosa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, maana imekuwa, maana imekuwa, maana imekuwa. Oh rabashaka reka raboshanda yanderebeko rabosa. Pokea ustawi, pokea ustawi, pokea ustawi, pokea ustawi, pokea ustawi, pokea ustawi, pokea, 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 pokea maongezeko, pokea maongezeko kwenye biashara yako, pokea maongezeko kwenye biashara yako, pokea maongezeko kwenye biashara yako, pokea ustawi kwenye kila ufanyalo, pokea ustawi kwenye kila ufanyacho, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia usipige hatua, na king'oa kwa jina la Yesu, na king'oa kwa jina la Yesu. Wala hakutakuwepo kizuizi tena, wala hakutakuwepo kizuizi tena. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako, pokea ushindi wako kwa jina la Yesu. Umepoteza kibali, umepoteza kibali, pokea kibali sasa, pokea kibali sasa, pokea leo, pokea kibali sasa, pokea leo, pokea kibali sasa. Kila roho inayozuia kibali ndani yako, nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu. Upokee kibali. Asante Yesu. Oh, rabashakaraba. Rika baba shanda baba baba baba. Oh, rika shakaraborika. Katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah, hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Naomba upokee utukufu Bwana. Naomba upokee utukufu Bwana. Naomba upokee utukufu Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba upokee utukufu Bwana. Katika jina la Yesu. Naomba upokee utukufu Bwana. Katika jina la Yesu. Yesu, naomba utukuzwe tena katika afya zao. Naomba utukuzwe tena katika biashara zao. Asante Yesu kwa kuwa unatukuzwa leo, kwa kuwa unatukuzwa leo, kwa kuwa unatukuzwa leo, kwa kuwa unatukuzwa leo, kwa kuwa unatukuzwa leo. Asante Yesu kwa kuwa umetenda haya kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kuwa umeponya watoto wako hawa, kwa kuwa umefungua watoto wako hawa, na utukufu kurudie wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asante sana. Hallelujah. Amen.
Basakati na Masaya, kila kilichokuwa kimefunga maisha kimeachilia kwa jina la Yesu. Tunatamka kila kilichokuwa kimeshikilia maisha yako kimetoka kwa jina la Yesu Kristo. Kimeacha ndoa na familia yako, kimeacha kazi na biashara yako, kimeacha maono uliyopewa na Bwana.
Kimeacha vipawa, utumishi na huduma uliovikwa na Bwana. Michezo ya shetani kwa maisha yako yote imesambaratishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mazingaombwe, kila mazingaombwe, roho ya mazingaombwe imeteketezwa kwa jina la Yesu. Sema amina nzuri jioni ya leo kwa jina la Bwana. Tunatamka mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Tunatamka majira mapya kwa jina la Yesu. Tunatamka ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Tunatamka mwisho wa kazi zote za shetani na mwanzo wa kazi za kiungu katika maisha yako. Raprasekerina mafora bosaya. Leo mwisho wa kazi zote za shetani. Leo mwisho wa matendo ya shetani. Leo mwisho wa shughuli za shetani. Operesheni zote za shetani dhidi ya maisha yako mwisho leo. Tunatamka ni mwanzo wa nguvu za kiungu, nguvu za kiungu, nguvu za kiungu, nguvu za kiungu. Nasema nguvu za kiungu, nasema ni mwanzo wa nguvu za kiungu kuanza kutenda kazi katika maisha yako, kuanza kutenda kazi katika biashara yako, kuanza kutenda kazi katika kazi yako, kuanza kutenda kazi katika cheo chako. Natamka ni nguvu ya kiungu. Nguvu ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Leo natamka nguvu ya kiungu inaanza kutenda kazi. Nguvu ya kiungu inaanza kutenda kazi. Nguvu ya kiungu inaingilia kati jioni ya leo. Nguvu ya kiungu inaanza kufanya kazi yenyewe. Hautatumia nguvu zako tena. Nguvu ya kiungu yenyewe itatenda yenyewe. Hautatumia uwezo wako tena. Tunasema ni nguvu yenyewe ya kiungu itaanza kutenda kazi. Na sasa iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Iruhusu nguvu itenda kazi pale ofisini kwako. Iruhusu nguvu itenda kazi pale kazini kwako. Iruhusu nguvu itenda kazi pale katika biashara yako. Iruhusu nguvu itende kazi katika mji wako. Nguvu ya Bwana ianze kutenda kazi yenyewe. Pe Bwana makofi jioni ya leo kwa nguvu zaidi. Asante Roho Mtakatifu. Asante sana Mungu wetu mwenye nguvu. Asante sana Mungu mwenye uweza. Asante Bwana kumtuma mtumishi wako Mchungaji Kepha Tweve alete neno kwa kanisa la VCCT, neno la imani ya kwamba hakuna linaloshindikana na wala hakuna lililogumu kwa Bwana na wala hakuna kinachoshindikana kwa Mungu wetu. Nasi Bwana tumeshikilia neno hilo jioni hii, tumelipokea na tumelishikilia, tumelizingatia katika mioyo yetu, na tunayo imani ndicho kinachoenda kutendeka, ndicho kinachokwenda kutokea, ndicho kinachokwenda kufanyika, ndicho kinachokwenda kutimia, ndicho tunachokwenda kukimiliki, ya kwamba nguvu ya kiungu inaingilia kati. Nguvu ya kiungu inaingilia kati. Tunakuamini Bwana, umekwisha kutenda, na nguvu ya kiungu imo kazini sasa, ipo kwenye operesheni. Kuna operesheni ya nguvu ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Aliye na imani aseme amina, mshangilie Bwana jioni ya leo. Yeyote aliye na imani aseme amen jioni hii kwa imani, na itendeke kwako, na ikawe kwako, na ikatimie kwako. Nasema ifanyike kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rapraseketina Masaya. Chochote ambacho kilikuwa mlima usioweza kusogeka kimesogezwa kwa jina la Yesu jioni ya leo. Chochote ambacho kilikuwa ni mlima usioweza kusogea popote, sisi tunasema kwa imani, tunatamka kwa imani, tunanena kwa imani, tunatangaza kwa imani, tunaachilia kwa imani, tunatabiri kwa imani ya kwamba kimesogezwa pembeni tayari, kimeondolewa mbele yako tayari, kimetolewa mbele yako tayari, kimetoka mbele yako, hakipo, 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 hakipo kwa jina la Yesu, hakipo. Rabrasaya rabose kerima fora bosaya inda masaya.
Nasikia moyoni mwangu niseme ya kwamba nguvu ya kiungu inaingilia kati. Kuna nguvu ya kiungu inatembea hata sasa. Hiyo nguvu utaikuta mpaka kwenye mji wako nyumbani. Hiyo nguvu utakutana nayo kesho ofisini mnaokwenda kazini kesho. Hiyo nguvu ya kiungu Jumatatu mnaoanza Jumatatu kazi, utaikuta imekutangulia ofisini mwako. Biashara yako haitakuwa biashara ya kupoteza, haitakuwa biashara ya hasara, haitakuwa biashara ya chuma ulete, haitakuwa biashara iliyokwama. Jioni hii kuna nguvu ya kiungu imeingilia kati, kuna nguvu ya Bwana imeingilia kati, na tunatamka majira mapya, tunatamka msimu mpya, tunatamka wakati mwingine mpya. Rapraseketina Masaya. Kama uko uliokuwa umekwisha kupigwa na mshale, umepigwa katika eneo fulani, jioni hii tunapindua mapigo yanaelekea alikokuwa ametokea. Tunapindua elekea alikokuwa ametokea. Kila aina yoyote ya pigo iliyokuwa limelengwa kwako na yamkini ilikuwa imekwisha kukupata tayari, athari yake tunakuvua, haitaandamana nawe. Athari ya lile pigo haiko juu yako, athari ya lile pigo haiwezi kukufikia. Tunapindua, tunabadili, tunageuza yale madhara hayatakuathiri wewe. Tunakataa katika jina la Yesu. Hayataharibu mume wako, hayataharibu mke wako, hayataharibu watoto wako, hayataharibu biashara yako, hayataharibu hata ndoa yako, hayataharibu hata kazi yako, hayatagusa cheo chako. Katika jina la Yesu tunakataa. Rabrasekedina Masaya. Jioni hii nguvu ya kiungu imeachiliwa katika kila kona na eneo la maisha yako. Unatembea kwa mamlaka ya nguvu ya kiungu, nasema jioni ya leo. Unatembea kwa mamlaka ya nguvu ya kiungu jioni ya leo. Na tunatamka njia iliyonyoka mbele yako. Tunatamka njia isiyo na vikwazo mbele yako. Tunasema unashinda na zaidi ya kushinda. Unabarikiwa mbele ya maadui zako. Unapita mbele ya mitego yao. Unatoka kwenye mashimo yao. Unatembea kama uliyebarikiwa na Bwana. Kila shimo lililokuwa limechimbwa ili udumbukie mle ndani, Roho Bwana amekwisha kunyosha, hakuna shimo tena. Hata uliyekuwa ndani ya shimo, kama Petro alivyoshikwa mkono na Bwana Yesu Kristo, hakuzama ndani ya maji. Mkono wa Yesu umekushikilia, mkono wa Bwana umekushikilia, mkono wa Bwana umekushikilia. Hautazama ndani ya mashimo uliochimbiwa ili upotee kikaria, ili upotee kibiashara. Kuna mkono wa Bwana umekushikilia jioni ya leo. Umeshikwa na mkono wa Bwana, umeshikwa na mkono wa Bwana. Tunaviita vyeo vyote vilivyokuwa vimedhulumiwa, umenyang'anywa, umechukuliwa, umeporwa, umeonewa. Tunaviita kokote vilivyokuwa vikurudie katika jina la Yesu. Biashara iliyokuwa imepoteza faida kwa kipindi cha miezi, miaka kadhaa, tunaiambia faida ya tangu ilipoanza kupotea cumulatively ikuijie, ikiwa ile iliyokamilika. Huu ni mwaka wa Bwana, utapata faida isiyokuwa ya kawaida. Itakwenda kukompensate biashara ya mwaka jana, biashara ya mwaka huu tangu Januari, na faida yake inakuijilia sasa. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Raprasakatina mahanda rabosika. Shetani ameshindwa. Inua mikono yako yote miwili kwa Bwana. Shetani ameshindwa. Baba, tunasema asante kwa sababu huyo adui yetu, mshtaki wetu, huyo Bwana anawezekanika. Inaposhuka nguvu ya kiungu, inapotembea nguvu ya kiungu, anawezekanika. Na tumemwamuru aende pale ambapo anastahili kwenda, anapopashwa kuwa. Jioni hii anatoka kwenye maofisi ya watu, anatoka kwenye miji ya watu, anatoka kwenye biashara za watu, anaelekea pale ambapo ndipo mahali pake. Na tunatangaza asiwepo mtoto yoyote aliyefika katika ibada ya jioni ya leo atakayerudi kwenye matatizo yake tena, atakayerudi kwenye mateso yake tena. Sasa ni mwisho wa mateso yale, sasa ni mwisho wa hasara zile, sasa ni mwisho wa vifungo vile, sasa ni mwisho wa yale mateso. Kuanzia sasa neema ya Bwana katika nguvu ya kimbingu inatembea kila eneo la maisha ya mtu huyu, na tumeutangaza ushindi wa Bwana, na hakika ndivyo ambavyo imekuwa tayari katika jina la Yesu Kristo. Sema baada yangu, sema asante Yesu kwa mtumishi wako ambaye umemleta jioni hii aseme neno la imani limeinua imani yangu, na kwa maombi na maombezi yaliyofanywa na mtumwa wako baada ya kulihubiri neno, sema kwa ushindi, ninaamini ya kwamba nimepokea muujiza wangu kamili, mahitaji yangu umeyajibu. Sema sivyo kama nilivyokuwa kabla ya neno la imani kuja kwangu na maombi ya mpenyo kufanyika kwangu. Sema nimepokea muujiza jioni ya leo. Sema nimekombolewa jioni ya leo. Sema nimeponywa jioni ya leo. Sema nimerejeshewa jioni ya leo. Sema nimefunguliwa jioni ya leo. Sema nimeshinda jioni ya leo. Malizia pamoja nami katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Malizia, sema iwe hivyo, kusema amen kwa Bwana. Waliokombolewa na Bwana waseme amina jioni ya leo. Rabasaya raboseke. Na hakika ndivyo ambavyo imekuwa kwako. Bwana amekutendea na Bwana amekupa katika jina la Yesu Kristo. Victory Christian Center, tukimwonyesha Bwana shukrani mara ya mwisho kabisa, naomba useme amina na muadhimishe Bwana kama ambavyo anastahili kuadhimishwa. Muadhimishe kama ambavyo anastahili kuadhimishwa. Kama ni dada mwenye kigeregere, mpe Bwana kigeregere. Vijana wangu wa kiume, kina baba wenzangu, muadhimisheni Mungu wenu mkuu. Amefanya, ametenda, amejibu, ametimiza, na imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. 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 Mambo haya ni ya imani na yanatamkwa kwa imani na yanaanzia kutokea katika ulimwengu wa imani. Manifestation yake inakuja dakika chache zijazo. Utayakuta hapo nyumbani, mengine mtayakuta ndani ya magari yenu huko, mtayakuta kwenye miji yenu huko, mtayakuta maofisini mwenu huko. Roho Bwana atendaye amekwisha kukamilisha kazi katika ulimwengu wa rohoni. Bwana amekwisha kufanya tayari. Tuna sababu ya kumshukuru sana mtumishi wa Mungu na kiongozi wetu mwangalizi Kepha Tweve kuja kutuhudumia jioni ya leo kwa namna ya ajabu sana. Tunakushukuru sana baba mwangalizi. Asante kutupenda VCCT, asante kutuhudumia VCCT. Tangu nimekuwa chini yako na kuona upendo wako kwa kanisa hili na hata kwangu binafsi, na tunakupenda mwangalizi wetu, na tuko pamoja na wewe baba yetu wa kiroho Mchungaji Tweve. Bwana akubariki sana. Ndugu zangu, ametuhudumia kwa upendo mtumishi wa Mungu. Amen. Ametuhudumia kwa upendo mkubwa. Hebu tuseme amina vizuri, asikie mtumishi wa Bwana. Na tembea na mafuta hayo, mwamini Bwana ya kwamba tayari muujiza wako umekwisha kufanyika, na Roho Bwana anakwenda kukupa furaha uliyokuwa umeipoteza, amani uliyokuwa umeipoteza, hata imani yako iliyokuwa imeanza kutikiswa, jioni hii imetiwa nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Tatembea kama simba mwenye njaa sasa. Simba mwenye njaa. Imani yako iwe kana kwamba ni simba mwenye njaa anatembea mjini, ya kwamba chochote kinachotishia maisha yangu hicho nakiweza, kinawezekanika, na kinawezekanika hata sasa. Bwana akupe kutembea kama simba jasiri aliyejaa njaa anatafuta chakula katika ulimwengu wa rohoni. Uwe ni mtu aliyejaa imani hiyo.
Bwana wabariki sana wote katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mkutano tuseme amen kwa Bwana jioni ya leo, na tumwadhimishe Bwana kwa makofi jioni hii tena.